Jina langu ni William Halule kutoka Bodi ya Utalii. Na majukumu ya Bodi ya Utalii nadhani inafahamika kwa Watanzania wengi ni kuitangaza nchi yetu, vivutio hasa vinavyopatikana katika nchi yetu. Vivutio kwa mfano milima Kilimanjaro, mbuga zetu za wanyama na kadhalika, bichi zetu. Kwa hiyo sio wengi wanaofahamu vivutio hivi vya nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama Bodi ya Utalii tunahamasisha watu kwanza waifahamu hii maana ya bodi, alafu wafahamu maana ya kutalii. Utalii ina maana gani kwa nchi yetu, naongeza nini katika nchi yetu. Tunamwona hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, anapiga mwingi huko, anatangaza. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ili tupate hizi fedha za kigeni. Fedha hizi hazipatikani hivi hivi ukokoti, ni lazima uifanyie kazi. Kwa hiyo kwa hapa katika bodi tunajaribu kuhamasisha sasa wananchi, kwa sababu utalii unaweza kaisha kwa wazungu kutokuja. Manake kwa wazungu si kuna mazuu jamani, kuna zoo, kuna nini. Wanaweza kusema bwana, hatuendi Afrika, hatuendi Tanzania. Je, utalii wetu ndio utakuwa umekufa? Sasa bodi ya utalii inajaribu kuhamasisha sasa wananchi ili waipende utalii. Wananchi watembee katika vivutio vyetu ili kidogo hata ile pasenti ya Mtanzania basi iweze kuongezeka katika Mtanzania mwenyewe kujiongezea pasenti hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio majukumu makubwa ya bodi ya utalii. Tunajaribu na vile vile kuhamasisha vijana wadogo, kwa sababu sasa hivi wanasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo vijana wadogo ndio sasa hivi wanastahili wapate ujumbe huu kwamba jamani, mambo haya ya utalii wa ndani ni lazima Mtanzania mwenyewe. Kwa hiyo na vijana hawa wakikuwa na utalii inakuwa ni jambo la msingi sana katika nchi yetu. Kwa hiyo tumejaribu kuwahamasisha wanafunzi, tunafundisha kuhusu majukumu ya utalii, kwenda kutalii, kwenda katika mbuga zetu, na kwa kweli wameonyesha matokeo mazuri sana. Wananchi sasa hivi wengi wanapendelea sasa hivi hili somo la utalii tuweze kulianzia katika masomo ya shule, kwenye shule za msingi, ili wananchi wanapomaliza, wanafunzi wanapomaliza mashule basi wawe na utayari wa kwenda kufanya utalii, kuliko sasa hivi unamwambia mwananchi bwana twende ukafanya utalii bwana, anakuambia jamani, hata ile chakula nini na nini. Lakini hajui kwamba akinunua pombe haya mabiabia haya ni bei mbaya, lakini kama akijikusanyia kidogo kidogo anaweza kaenda katalii. Kwa hiyo haya ndio majukumu yetu sasa, kuamsha wananchi wa Tanzania wapende utalii. Hii ndio kazi ya bodi ya utalii. Na vile vile tunatangaza na nje, hatuhamasishi tu hapa ndani, tunajaribu kuhamasisha na nchi zingine. Tunakwenda Ulaya kwenye masoko makubwa ya dunia, tunahamasisha kwamba Tanzania bwana, ukija utapata nini? Utaona utalii, utaona wanyama, utapata bichi nzuri kabisa ambaye hakuna sehemu nyingine duniani. Utapata mambo mazuri kama kreta ya Ngorongoro, utakwenda kule utaenjoy. Kwa hiyo na wenyewe wanafurahia sana kwamba ni heritage site moja nzuri sana katika nani ya Ngorongoro.